Karibisheni tena katika kipindi kingine kipya. Ni mimi Virka Moshem. Nakukaribisha katika kipindi hiki kizuri sana katika siku ya leo. Mbele ya yote nashukuru Mwenyezi Mungu kwa neema yake na baraka zake kwa kuweza kunipatia fursa hii ili nipate kuja kuongea na nyinyi. Na katika siku ya leo ni siku nzuri sana, ni katika mazungumzo mazuri, labda watu wengi hawakuwa najua, lakini nataka niwaoneshe katika hukumu wa Mungu gisi itaenda katika sehemu mbalimbali za dunia. Haya mambo ni haki, nimeambiwa, nimesikia katika kusanyiko la Mungu wakati walikuwa wakiongea, na nikaoneshwa kwenye macho, kwenye ndoto, ili maneno yalikuwa yakiongelewa mbinguni, ili nipate kujua kama ni maneno imekamilishwa. Kama gesi nilivyowaambia katika haya mambo iko napitika wakati huu, katika hii mambo ya eclipse, ni katika kuanza kuonesha kama hukumu wa Mungu unaanza. Na mbele ya yote nianze, kabla sijagusia somo nani, sijagusia jambo lolote. Nilikuwa napendelea jana, kuna kitu fulani ilikuwa nabidi nigusie sana ili mpate kujua katika hukumu iliyofanyika. Kwa juu jana nilikuwa niko nazungumzia kwa juu hukumu wa Israeli, lakini kuna jambo moja nimesahau kwa nipate kuwajulisha. Na ni jambo gani kuhusu Moria? Nafikiria unaweza kusikia Moria ni ile mlima Abraham alienda na mtoto wake Isaka kutaka kumtoa sadaka. Hiyo mlima. Na hiyo mlima iko wapi? Iko katika Yerusalemu, karibu tu ya Yerusalemu. Hapo hapo ndio utaweza kuiona iko pale. Sasa hiyo mlima na ndio kwenye Waisraeli walijenga hekalu. Na kitu kwa nini narudilia hilo jambo? Kwa sababu ni jambo mojawapo ya hukumu ya Israel. Mambo itayotokea wakati yoyote na siku yoyote inaweza katokea. Kitu gani? Kwa nini Mungu anataka kuhukumu Moria, hiyo mlima wa Moria? Mlima wa Moria ni mlima takatifu, gisi watu wanajua, lakini kufikia katika lengo kama hii, katika siku wakati watu wamejenga na kufanya biashara na yani inakuwa tu sehemu ya watu kufanya biashara na kuelezea hadithi ya kuhusu mlima wa Moria. Sasa jambo kama hiyo inakuwa inapunguza utakatifu au ukuu wa Mungu, kuonesha kama ni makao yake, kwa sababu hata ukiweza kuangalia nani Isaka wakati alikuwa, yani Yakobo hapana Isaka, Yakobo wakati alikuwa anakimbia ndugu yake anaenda kwa mjomba wake, alienda kule, alifika hapo Moria, na wakati alifika hapo Moria ikakutana kama afanye nini, ikaona hapa ni sehemu yenye Mungu, akajua wakati alikuwa analala akaweka jiwe. Ile historia iko ndefu. Yani hiyo sehemu ni sehemu patakatifu, lakini leo vitu vyote vilikaa kimya na watu wakakuja wakajenga, wakatia makaburi pale, watu wanakuwa wamoja upande mmoja inaita West Bank, West Wall, hapana West Bank, West Wall, na sehemu nyingine inaitwa ile kwenye kunajengwa mosquiti. Vile vyote vilikuwa kitu kimoja. Sasa wakati huu, kwa sababu kitu lengo kujua kama Hashem amekataa hakuna hekalu itajengwa Israel katika hiyo mlima tena. Sasa na Hashem kitu anataka ni nini? Anataka watu watoke hiyo makao, na yeye atasababisha mahovu mengi yatokee katika hiyo mlima ili watu wahame, waache hiyo mlima uhuru. Ataleta mvua kali, ataleta mitetemeko, ataleta mipasuko ya udongo, ataleta tu visa na visa ili watu wahame, magonjwa, ataleta tu vitu tu vya mingi tu, watu tu wajue kama hapa inabidi tuondoke, tuache hii makao, tuiache uhuru. Hiyo ndio jambo itatokea katika mlima Moria wakati wote inaweza katokea. Hashem yao asifiwe. Hiyo ndio jambo nilikuwa na sababu sasa, na hiyo Hashem anataka kama ikae kwa miaka mingi, ikae tu bila mtu wote kuifanizia kitu yote, na kusikue majengo yote ya ikue hekalu, ikue msikiti, yote viondolewe. Hashem yao asifiwe. Sasa hiyo ndio ilikuwa hukumu kuhusu Israel na watu Waarabu wanayotumia upande mwingine katika Waislamu, yote vitavunjwa. Yote vitavunjwa na watu watahama. Hashem yao asifiwe. Sasa mazungumzo yetu ya leo inahusika nini? Inahusika Ukatolika. Ukatolika ndio chanzo ya Ukristo, na kila Mkristo ni Mkatolika. Kila Mkristo ni Mkatolika kwa sababu hao ndio wamejenga ile imani. Hata kama ulifika unatoka bado ungali Mkatolika.
Kwa sababu ya nini naweza kusema hivyo? Kwa sababu hao ndio walileta wewe uanze kuabudu misalaba, hao ndio walileta uanze kuabudu Yesu kama Mungu. Hao ndio walileta hiyo mambo. Sasa itakuwa vipi vitu wanakuletea tena unasema mimi siko tena Mkatoliki? Itakuwa kama uko unajidanganya na kujipatia moyo. Sasa na kitu kwa nini Hashem anataka kuhukumu Ukatolika upotee duniani? Upotee sio kusema uharibikiwe, hapana. Upotee, usikue pale, uangamizwe, ngamizwe, ngamizwe kabisa. Ndio lengo ya Mungu. Sasa na kwa nini Hashem anataka kufanya kitu kama hiki? Kumbuka vizuri, ukienda katika kitabu cha Danieli utasoma, itakuelezea kuhusu nguvu ya katika yale manyama manne. Nyama ya ine yenye ilikuwa ikiangamiza watu na kuharibu watu, hiyo nyama, hiyo nguvu ni Roma. Sasa na hiyo nguvu wakati sasa ya kuangamizwa njoo sasa itabidi Ukatolika uangamizwe, na hiyo iko inakuja itaharakishwa kuzidia shida zingine zote, na mtaona vituko vitatokea katika Ukatolika. Na kitu gani Hashem anataka kufanya? Kwa sababu kuko vitu vingine vyenye Ukatolika limebeba, lakini watu hawajua. Tuseme NATO. Ukatolika njo unasimamia nguvu ya NATO, lakini wakati huu iko kama nguvu haiendi sawa. Sasa kitu kile kuko pale kabisa. Kwa nini sasa hiyo ndio sababu ya kumuua ile nyama ine, ili amani ya Mungu ianze kuonekana duniani. Hiyo ndio mnyama wa mwisho wa kuuawa na ndio mnyama wa miaka wa kuuawa. Sasa nakata kuuawa lazima Ukatolika uangamizwe. Na Wakatoliki wanafanya nini? Kitu gani Hashem atafanya ili Ukatolika uangamizwe? Kitu ya kwanza ni kuvunja kichwa. Itabidi papa aondolewe na cheo chake kyote kiondolewe. Itabidi akufe na mwana kamata aangamizwe, akufe mpaka kila mtu akiache kile kiti. Hiyo ndio itakuwa hukumu kwa Wakatolika, na hiyo itasababisha chanzo hata waaminifu wataona hofu na kuogopa na kujua kama uaminifu wa Ukatolika iko maabudu ya mashetani, kwa sababu hukumu utajionekana na utajulikana ulimwengu yote mzima. Sasa kiti kya ukuu ya papa kitaondolewa na Ukatolika utadidimia na utaanza kudidimia na utapotea duniani. YAHWEH Hashem asifiwe. Kwa sababu wakati huu imani inayosimama juu ya imani zingine zote ni Wakatolika, na yeye ndio ule mnyama wa nne. Sasa na hivyo sasa, katika hali kama hiyo utakuwa na matatizo ya vifo na itajionyesha kwa hesabu ya watu wengi, viongozi wa imani ya Wakatolika. Hashem ya wasifiwe. Itajionyesha kuanzia papa, kuanzia bakardinal, kuanzia aba batu tu wengine wanasimamia katika ma diocese banani, katika ma diocese zote ziko pale zote, watu watakuwa na katika tu ghafla na kufa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ukisoma katika kitabu cha Danieli inakuonesha kwamba walibadilisha maneno ya Mungu, walibadilisha siku za Mungu na wakaangamiza wanani? Wakaangamiza watu wa Mungu. Unasikia? Hiyo sababu moja wapo. Waliangamiza watu wa Mungu, walibadilisha maneno ya Mungu na wakatesa watu wa Mungu. Hivyo vitu vimerudi sasa ili hukumu wa Mungu uangamize. Na haiko hiyo tu, kuna jambo lingine. Uchawi wote wa dunia unasimama na Vatican. Kwa sababu kitu kyote kikitaka kupita, Vatican lazima ijue ni nani anakuya na kitu kingine kipya. Sana kitu wanafanyaka ni kukata ule mtu kichwa na vinaishia pale, na banaendelea kutawala. Sasa katika hayo mambo ya vitu wenye walisimamisha na kuua watu, watu wa Mungu, watu wasio wa Mungu, na wakuja wakaangamiza, hiyo hukumu inarudilia katika Vatican.
Hata ile milima saba wanajivuniaka itawaka moto na vitu yote italungula. Yale mashetani wanayetegemea zitakamatwa na kufungwa jenama. Hashem yao asifiwe. Sasa hiyo ni kitu kimoja cha kuweza kujua. Na wakati vile visa vinaanza kutokea, waaminifu wa Katoliki watakuwa wana hofu na kutafuta njia za kujitetea na kukimbia, kwa sababu wataona kama kifo kitawakamata nao, itabidi waanze kukana hata hiyo imani yao walioamini siku mingi. Na zaidi sana, najua mnajua vizuri leo hivi Papa wakati huu, sio leo hivi, wakati huu Papa alitangazia kama watu wa bahasha lazima wabarikiwe katika sheria ya Mungu. Unaona, unajua njoo jambo moja kutaka kuambia kama wanabadilisha maneno ya Mungu. Katika sheria ya Mungu ni kitu kinakatazwa, sio mimi, ni neno la Mungu linasema. Sasa katika vile vitu, hata ninyi wa Kristo leo mimi nitawaita ninyi wote ni wabasha, kwa sababu mkubwa wenu anawaambia mfanye. Na wewe kama ungekuwa kabisa uko mtu unatafuta Mungu, aungibaki katika imani ya Ukristo wakati Papa alitangazia watu neno kama hiyo ya unajisi. Hiyo ni vita katika watu wanaosimama katika njia ya Mungu. Hashem yao asifiwe. Na kama bado ungali Mkatolika, na wewe tunakujua ni mtu wa mashaka. Hakuna kitu. Hautaniambia kama wewe ni mtu wa Mungu wakati uko unavunja sheria ya Mungu, na unajua dhamira yako na akili yako inajua vizuri kabisa uko unavunja sheria ya Mungu. Hashem yao asifiwe. Katika hiyo hofu sana katika uaminifu wataona na gisi watu wako wanakufa, viongozi wa imani wako wanakufa, watakuwa wanakufa katika bila ghafla tu kuona tu mtu anakufa na watu wanashituka, na itajulikana kama hii ni katika hukumu wa Mungu wa kumaliza viongozi wote wa Wakristo. Na watu wote watakuwa na kuja wanasimama na kutangaza Mungu mwingine asipokuwa Hashem, naye anakufa. Hashem yao asifiwe, kwa sababu Hashem anataka kusafisha maovu yote iliyotendwa na Wakristo katika hii miaka yote inayo. Maovu yote atasafisha. Hashem yao asifiwe. Sasa kitu kile kiko pale, kuna kitu kingine kikubwa sana kitafanyika katika sehemu za Ukristo. Zaidi sana Vatican. Vatican hii leo mko mnaona, usiku zinazokuja hamtaionaka. Ni kitu gani kitafanyika? Kwa sababu kutakuja na mtetemeko, mifuruko ya maji yenye itaangamiza Vatican. Kutakuja mifuriko ya maji, kutakuja mitetemeko na kutakuja mbuga kabambi ya pepo itangola ile manyumba yote ya Vatican na kubomoa. Na watu watajua kabisa hii ni hukumu wa Mungu. Hiyo kitu itatokea vizuri sana na kila mtu atajua kama hii maneno, hii kitendo cha kungoa manyumba katika Vatican huko Roma, ya kuvunja manyumba na kuua watu, watajua kama hii ni hukumu ya Mungu. Hashem yao asifiwe. Na tena kwa kitu kingine, kwa sababu Vatican wakati tunaiona kuna iko na vyama vingi, utakutana bamoya wanajiita wa Jesuit, wengine wa Dominican. Yale mavyama yote yataangamizwa yote, na hakutakuwa mtu atadai mambo ya Ukatoliki. Kila mtu ataogopa. Hiyo ni hukumu kali sana katika Mungu tena kufanya kitendo kama hicho. Na hiyo lazima, kwa kutaka kusema amani ya Mungu ifike duniani, lazima hiyo hukumu itendeke. Na Mungu amesema katika wakati mimi nilikuwa niko naandika hayo maneno chini, alisema niseme kama yote unayozamiria kuhusu Vatican, usirudishe roho yako nyuma, angamiza kila kitu kyote unachoniambia. Sasa Ujue kama kanisa yako iko kwenye gazabu na tanuru ya Mungu, na watu watakufa wengi sana Vatican. Haiko tu Vatican, kwa sababu na uko kote kwenye kanisa au madiocese zote ziko, watu watakuwa wako wanakatika bila sababu, na watu wataanza kujiuliza na watakia kujua kama hii ni hukumu wa Mungu. Hashem yao asifiwe. Jameni, jitahadharishe. Hayo tu yalikuwa tu ni madogo nilikuwa nataka kuzungumzia kuhusu Wakatolika, kwa sababu kuko hukumu mkubwa wa Katolika. Kwanza hiyo ni sehemu ya Mungu iko na hasira kubwa sana na Wakatolika kuzidia hata Wakristo wengine, kwa sababu hao ndio wanabeba kila kitu. Sasa wakati ya Ukatolika kuisha, unakufa hivi. Katika hii Yerusalemu mpya, dunia mpya, mbingu mpya, Ukatolika hautakuwa pale, utaangamizwa na kupotea. Jameni, kwa sababu kulingana na nini? Kulingana na maabudu, kulingana na kubadilisha sheria za Mungu, kulingana kulazimisha watu waabudu masanamu, kulingana na nini? Kulingana na mashetani ndio inawaongoza. Sasa hiyo ni hukumu itatokea katika Wakatolika, na Mungu ataangamiza na hata sita kurudisha roho yake nyuma, kwa sababu gisi nimeandika, alisababisha niandike hiyo maneno katika, hata mimi niko nazungumza katika ya maneno kwa utulivu, lakini gisi Mungu alikuwa akiandika, alikuwa anaandika kwa hasira kubwa, kwa sababu Ukatolika umepoteza watu wengi sana sana, na utaangamizwa na kuzikwa na haitasimama tena Ukatolika. Na hiyo iko neno la Mungu na litakamilika mbele ya macho. Mungu akupatie uhai na itakamilika. Hashem ya wasifi. Jameni, hayo tu njo yalikuwa madogo yenye mimi nilikuwa niko napendelea kuweza kuwajulisha, kwa sababu ujue kitu kiko pale. Katoliki itakuwa kiti cha papa kitaondolewa, papa mwenyewe atakufa, atauawa. Hiyo ni haki bila kukuficha, sio kitu mimi napendekeza hapana, au mimi nafurahia hapana, ni katika haki ya Mungu. Hiyo neno utaona gisi Ukatolika utaanza kuangamizwa na viongozi wao kuangamizwa. Kwa sababu ya nini? Haiko mimi, hukumu ya Mungu. Mimi ni mtu nasema tu. Hashem yao asifiwe. Jameni, mjitahadharishe katika maimani mnavyosimama, tafuteni Mungu na mjue ukweli na msimame nayo. Wajua vitu vyote viko mbele ya macho yenu, aliko mbali, na hawezi kutafuta mtu aende tafuta chini ya maji kama gisi Musa aliandika, lakini Paulo naye akaandika kama ni Injili. Sitaki niingilie mambo kama hayo, lakini nawajulisha kama hivi. Ukatolika huko unaangamizwa, manyumba yake, imani yake na viongozi wake wataangamizwa wote chini na chini kaputi. Hashem yao asifiwe. Jameni, ni kama gisi navyosema kila siku, hii ni Yerusalemu mpya, ni mambo mapya ya Hashem, Mungu aliyekuwa mkuu juu ya vitu, alipo mkuu juu ya vitu vyote, na yeye anatoa amri, vitu vianze kuharibika na kuangamizwa, na watu wengi watalia sana katika hii wakati huu kwa kuweza kusafisha mabaya. Watu wamejihusisha katika mabaya na hayo mabaya yatawaangamiza wenyewe. Ni sisi wenyewe. Usilaumu Mungu, usijaribu kulaumu Mungu, unapoteza wakati, kwa sababu kama haya yamefika ni kwa sababu ya wewe, matendo yako na akili yako imefuata mabaya na mabaya yanakurudilia. Hayo tu. Sasa chunganeni, simama kwa haki na uoneshe mapendo kwa Mungu, tafuta Mungu kwa haki ili upate neema yake, apate kukuongoza na apate kubariki. Kama wewe ni mtu unayesimama na Mungu wa Yakobo pekee, unamwabudu pekee, hakuna cha kuogopa. Lakini kama unaweka mtu mwingine, sijui kama ni Yesu, sijui kama ni Roho Mtakatifu, na unaabudu, wewe uko kando. Au yeye anakaka iko peke yake.
na peke yake ndio anaabudiwa. Na chungeni, chungeni haya maneno hayatoki tupu, iko ninyi mpate kuyajua, ili wakati hiyo mambo inafika usilaumu Mungu. Una wakati huyu. Na mimi nawalika nyinyi wote mnataka kujua Mungu, mnataka kufuata Mungu, mimi niko hapa au kundi langu liko hapa, na mimi nimefunguliwa. Mimi ni mtumishi wa Hashem. Mimi ananifundisha mimi maneno haya ninayowapatia. Lakini ni kitu unaweza kujiuliza, watu wengi walisema kama wanaongea na Mungu. Ndio, mimi sikatai. Lakini mwenyewe atasema ukweli ya neno la Mungu, kwa juu neno la Mungu alikuja kutaka kusema utapata franga. Neno la Mungu linakujaka kuhusu mabaya yametokea, hukumu wake nakuja. Kama mtu nabii wenu anakufundisha sema kama kwa ajili yene Mungu alikusamehe na kuna kitu chochote ulifanya kisha atakupatia franga. Aye, mi sio nabii. Mimi nakakaambia utahukumiwa kwa ubaya umefanya. Kwa mazuri utafanya utabarikiwa. Njo mimi akishawezi kuambia kabisa wewe ni muovu, Mungu atakubariki. Wewe endelea kuishi na mabaya yako tu, Mungu atakubariki. Niisha kuombea kwa Mungu na bila kuishi. Ule ni mwongo. Mtu mwenyewe anabeba dhambi zake na dhambi zake zitamhukumu na ukweli wake utamuokoa.
Nipatie kwanza jibu, nipatie kwanza jibu.
Sasa hiyo ni kitu lazima ujue, na mimi nashukuru kwa kuweza kukamata muda hii kwa kuweza kusikia. Karibuni, hii ni Yerusalemu mpya na wakaribisheni, na hii ni hapa hapa, hakuna sehemu ingine ulimwenguni utasikia mtu iko anahubiria kuhusu Yerusalemu mpya, hakuna, ni hapa.
Ndio. Kila mtoto wa Walawi au kila mtoto,
Na ukitaka kuona ukuu wa Mungu, hata Waisraeli hii bahati wanaingojea, wanaomba, lakini haiwajafikia, lakini imeanza hapa.
hiyo watoto wa Haruni ndio wanaruhusiwa. Watoto wa Haruni ndio watoto wa Haruni.
Hashem, Mungu aliongea na Yakobo, njo anaanzisha hii kundi ya Yerusalemu mpya, na mtaiona. Ningali nasema naonekana pekee, lakini siku chache mtaona mabadiliko na njo mtajua kama kuna Mungu mwingine mwenyewe mnadharau amejionyesha, na watu wengi watajuta.
Unipatie jibu sasa. Eh? Leta sasa mafasirio.
Asante sana. Hashem.